Hello guys, Otoro K hapa na nimeleta ex girlfriend yangu hapa. Kuna issues zilitokea, kuna vile wazazi wangu hawakuwa wanamtaka, so nimemleta hapa nimuombe msamaha. Kama atakubali sawa.
Hi, it's Helen here. Nimeitwa hapa na ex-boy. Tulikuwa na some issues because of parents wake walikuwa wananitaka. Yeah, and I'm here to listen. Yeah, thank you.
Hey, mambo babe.
Babe. Am I still your babe?
Yeah, ndo sababu imefanya nikakuita hapa.
Oh.
Yeah. Hiyo ndo sababu kubwa imefanya mimi nikakuita hapa.
Ukaniita aje?
Okay, najua nilikukosea mimi personally na pia wazazi wangu pia walikukosea. Na mimi nimejiangalia, nimekaa peke yangu nikaona afadhali tu nikuita hapa, kama nikukuomba msamaha nikuombe msamaha.
After kunipeleka ushago kukaa na wazazi wako, tena toxic parents like that.
Okay, najua kila kitu yenye iliendelea ni kwa sababu ya maparents wangu, na wewe Helen mwenyewe unajua mimi personally nilikuwa nakupenda. Unajua vizuri tulikutana wapi, tumekaa Nairobi 3 good years.
Kunipenda ni kunipeleka ushago, babe.
Okay, lazima tu ningekupeleka nyumbani kwa sababu huko ndo kwetu na mke mzuri lazima apelekwe nyumbani.
Oh shit.
So mimi nilikutoa Nairobi.
Wazazi ndo wamenioa ama ni wewe?
Okay, ungenisikiza kidogo because najua mimi uko na hasira na pia hutaki kusikiliza mambo yangu, but mimi kitu ningekwambia tu ni najua mambo yote ilifanyika nyumbani, si kutaka kwangu, ilikuwa ni pressure ya wazazi.
But you listened to them.
Sasa okay, ilikuwa ni pressure ya wazazi wangu na heshima lazima tu ningepea wazazi wangu heshima. Though nilikukosea heshima ikafika in an extent nikafanya nini, nikakufukuza. But hata we mwenyewe
You listened to them, ukanifukuza, hukujali naenda wapi, hukujali nitakaa aje, how?
Okay. I'm sorry, that's why nimekuita hapa. Wazazi wangu walikuwa na pressure. Okay. Kulingana na appearance yako waliona as in nimechukua mtu mwenye afai kukua kwa ile boma. Unaona?
Oh.
That's why walikuwa na pressure kuniambia maneno mingi mingi. Sister yangu pia wakaingilia pale, wakawa wanakuingilia
But walisha kuchagulia Faith. I think Faith is better for you.
No, okay. Mimi kitu najua ni mapenzi natoka ndani ya roho ya mtu.
Ndani ya roho yako.
Yeah, that's why.
But you listened to them at the end of the story.
That's why nimekuja nime come up na nikakuita hapa kukuomba msamaha.
Okay?
Though mimi pia nilikosa kusikiliza wazazi na pia ningefanya aje? Assume sasa ni wazazi wako. Walikuwa wananipressure kwamba oh, huyu msichana ako aje, ako aje, ako aje.
Tukipendana walikuwa.
Hawakukuana.
Tukipatana kwenye tulipatana walikuwa.
That's why nimeanza kukukumbusha vile tulipatana tao, tumeishi 3 good years.
Yeah.
Tumehustle na wewe, tumefight na wewe, tumefanya vitu mingi na wewe. Kuna mipango mingi tulikuwa.
Remember mahali nilikutoa. Remember mahali nilikutoa, be.
Okay, na nakumbuka, that's why nimekuja chini na nikakuita hapa ili nikuombe msamaha.
Oh.
Helen, kuna vitu mingi tulikuwa tumepanga na wewe. Ebu angalia ni vitu ngapi tulikuwa tayari tulikuwa tushafanya na wewe.
Ulikuwa unazikumbuka time you listened to, ulikuwa unasikiza wazazi wako? Ulikuwa unazikumbuka hizo vitu?
Okay, nilikuwa nazikumbuka but sikukuwa na otherwise.
Okay.
Unaona, sikukuwa na otherwise. That's why nimecome up nikakuomba tafadhali Helen, kama unaweza nisikiza, wale ni wazazi. Na kuna vitu mingi nimefanya za kukuonyesha kwamba niko tayari kufanya nini? Kukaa na wewe because hata saa hii nimeshanunua plot kando, nimeshanunua plot na nimejenga nyumba. That's why nimetaka at least ukirudi tutoke pale mahali tulikuwa tunaishi na wazazi, twende tuishi sisi sisi.
Unaona hiyo nyumba umenunua, uko hiyo land umenunua, you better go and stay with Faith. I think Faith is better for you.
Okay. Faith ni demu baba yangu na mama yangu walikuwa wananitafutilia.
Yeah.
Faith si demu nilikuwa napenda. Unaona?
Unaweza mpeleka nyumbani akakae na wazazi wako.
Helen, hata we mwenyewe unajua vile Faith alikuwa anakuja pale kwa boma. Mimi sikuwa nashughulika na yeye. Ni wazazi walikuwa wanamleta pale, ni wazazi walikuwa wanaongea pale. Na in fact hiyo kitu ndio ilikuwa inaleta shida, unaona? Hiyo ndio kitu, yani okay, wazazi wangu walikuwa na prefer nioe Faith, unaona? But obvious tayari nilikuwa nimesha kuleta pale. So hiyo ndio conflict ilikuwa inaleta mimi na Helen. But so far sasa tumekaa meeting na tumeshaongea, masisters wangu na mababa nini wazazi wangu wote.
Oh. Sisters wako wenye wamenifuata kwa nyumba kunipiga.
Okay, hiyo issue ndo tulikuwa tumekaa meeting na tumeshaongelea hiyo issue.
Ha.
I think sahi kila kitu iko fine. Na sahi hata niko sure sahi tukienda na wewe nyumbani hakuna issue huko. Na mimi nakuassure kwamba nimeshachukua plot yangu na Tukitoka hapa, unaona, if utanikubalia, kama utanisamehe, because mimi niko pure na niko hapa kwa sababu ya kukuomba msamaha.
Otoro, do you remember mahali tumekutoa? Unakumbuka mahali nimekutoa?
Okay, nakumbuka vizuri, ulinipata kama sina anything.
Oh.
Ulinipata kama bado nalala chini. Unaona, tukafight na wewe 3 good years Nairobi.
Okay.
Unaona, ulikuwa unafanya kazi hata sometimes sikuwa na job. Ulikuwa unaenda job, unafanya kazi, unakuja unalipa nyumba.
Na kufeed a whole man like you na kufeed.
Na hiyo ndo kitu huwa
Atu make the matter worse, wazazi wako wananikataa. Your sisters wananichapa.
okay. But Helen, pia unafaa unielewe because okay, mimi ndo nilikupeleka nyumbani. Hata kama baba yangu ama mama yangu hakukuwa nakutaka, pia ulikuwa unafaa ufight. Hii ilikuwa ni ndoa, na hata kitu poa haipatikanangi vizuri, haipatikani rahisi hivyo.
Oh.
Pia ulikuwa unafaa ustick pale, upiganie ndoa, useme no. Hata kama wazazi wako wanini, ungekuwa unaniita kando, unaniambia no, Otoro iko hivi, wazazi wako wanitaki, tufanye aje?
No, after your toxic parents, Otoro.
Okay, ni sawa, ni wazazi wangu, ningefanya aje? Hapo ndio ilikuwa nyumbani. Alafu pia kama singesikilizana na unaelewa, mzazi ni mzazi, anaweza kuachia laana anytime, unaona? That's why nilikuwa najaribu Okay, okay, si eti ni laana juu yako.
Laana juu yangu. You see that laana you're talking about? Mm?
Okay, kama ningeng'ang'ania eti nataka niishi na wewe pale, wangesema hawanitaki kwa ile boma, na unaona obvious maisha yetu haingekuwa poa.
Hmm.
So mimi nilijaribu kuwa tolerate, nilijaribu kuwa sweet talk so that at least wasikuwe na ile like nimewadharau ama siwaheshimu, unaona?
Mm.
That's why niliamua nikutoe kwa boma so that at least nielewane na wewe. So venye nimetoka sahi kwa boma, nimekuita hapa, tumeongea.
Mm.
Kama utanisamee please, Helen, mimi niko hapa chini yako na nikuomba sana unisamee sana. Najua kitu nilikufanyia ni kitu yenyewe ukifikiria vitu mingi zilifanyika pale kwa boma.
Hiyo time uliniacha ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa na nani, Otoro?
Okay, mimi sincerely, mimi tangu tuachane na wewe hakuna mwanamke yoyote ambaye amekuja kwa nyumba yangu na hakuna mwanamke yoyote.
Ndo ukuje back into your senses ukuje kunifuata tena. Mm.
In fact, hatukuwa kwa good moods na wazazi wangu. Hiyo ni kitu nafaa ujue.
How will I know? How will I know?
Hata huyo demu okay, tunaweza toka hapa hata tupigie sister yangu simu umuulize.
The same sister mwenye alinipiga.
Tangu utoke. Okay, saa hii tulishaongea hiyo maneno iliisha. For really.
Ah.
Okay, najua kuniamini saa hii haiwezi kuwa rahisi, but utaniamini as time goes.
Okay.
Saa hii tukitoka hapa tuende nyumbani, kila kitu itakuwa fine. Na pia kutoka nyumbani najua huwezi fika huko because unaelewa ile situation ilikuwa huko.
Unapeleka ushago nikakaa huko.
Okay, si eti kukupeleka huko, si eti nakupeleka huko.
Nikalime, si ndio?
Vile nimekuambia nishanunua plot, tukitoka hapa kama utanisamee.
Aha. Huh?
Tukitoka hapa, tukitoka tao, tukitoka kupanga mambo zetu, tutakuwa tunaenda kwa ile nyumba tumejenga.
Mm.
Ule demu baba yangu na mama yangu alikuwa na prefer ati mimi ni muoe, huyo demu si idhaa yangu.
Mm.
Na hata we mwenyewe ulikuwa unajua vile nilikuwa na react na huyo demu.
I think Fei anaweza kaa na wazazi wako.
Fei sasa si eti Fei aendi kuolekea wazazi wangu.
Mm.
Fei ilikuwa wazazi wangu walikuwa wanataka aolekee mimi.
Mm.
Na unaelewa mapenzi natoka ndani ya roho, unaona? So singekaa na Fei kwa sababu wazazi wangu wametaka. Na hii karne saa hii si eti baba yako au mama yako anaweza kutafutilia demu.
Mm.
That's why nakung'ang'ania.
You even know hii karne sijui nini nini.
Yeah, saa hii sasa okay, si eti
Eh. Lakini hiyo time nilikuwa nafukuzwa huku unajua hii karne, si ndio?
okay, Helen, ebu assume sasa ule alikuwa ni baba yako na mama yako.
Uh-huh.
Wataki mimi nikae pale, ungefanya aje? Ungekubali ukosane na mimi au ukosane na wazazi wako ukae na mimi? Si obvious tu lazima ungetolerate, ungeonyesha tu hiyo heshima. Kitu nilionyesha kwa wazazi wangu mbele yako ilikuwa tu nataka wazazi wangu at least wanione like mimi na waheshimu. Because wazazi wangu wamenitoa chini, tumelelewa, wamenisomesha mpaka mimi kufika hapa ni kwa sababu ya heshima yao, ni kwa sababu ya hiyo nini?
Mm.
Heshima yenye nilikuwa nataka niwapee. So I think
Instead to break your bond yako na wazazi wako, I better step away.
come on, come on. Okay, siko because hata mimi ukiangalia maisha yangu.
Yeah. How will you choose me over your parents, Otoro? How?
Please Helen, kama unaweza tu nisikiza, kama tu unaweza nisikiza. Mtu anakosea na kosa ya kwanza si kosa, kurudia ndo kosa.
Mm. Mm.
Helen, this is my first time kukukosea. Na tumekaa na wewe 3 good years Nairobi bila conflict yoyote. I think hii conflict imetokea tu wakati tumefika pale kwa boma.
But deep down ulikuwa unanipeleka nyumbani kukaa na wazazi wako.
Si eti nilikuwa nakupeleka ukae na wazazi wangu, ni kwa sababu nilikupeleka pale nikutambulishe nyumbani.
Mm. Na uniache huko nikae na wazazi wako, Otoro. Tulipatana ushago ama tulipatana town?
Okay, najua tulipatana town na najua situation tulipatiana town na najua vile maisha tulikuwa tunaishi town.
Huh.
But sasa sababu ya mimi kutoa Nairobi kukupeleka nyumbani ni kwa sababu tu lazima ningekupeleka pale because wazazi wangu walikuwa wanataka kujua mke wangu ni Ni nani?
Mm.
Though pia walikuwa na mpango yao eti sijui wanataka nioe dem gani, but singefanya hivyo, lazima tu ningekupeleka. In fact hiyo pia ni heshima kwako, unafaa ukuwe proud.
Otoro, tukitoka Nairobi mpaka Kakamega huku umenipeleka intro. Ilikuwa uende uniache ushago nikae na wazazi wako.
No, I think hiyo ilikuwa tu ni akili yako venye ulikuwa unafikiria, but mimi intention yangu ilikuwa tu nikutambulishe pale nyumbani, wazazi wangu wakujue, masista zangu wakujue, but sasa reception ile yenye ilifanya ile vile wazazi wangu walikupokea, vile sister yangu alikuwa na behave kwako, ndo ilikubore. Na pia walikuwa na ni pressure kila wakati wananiambia, "Oh, sijui huyu msichana anakaa, sijui ulimtoa sijui kwa club, sijui ulimtoa wapi," kulingana na appearance.
That's the point. Juu ulinitoa club, juu tulipatana club, hiyo ndio point.
Alafu pia
Wazazi wako wananikataa, sister yako wananifuata, wananichapa. Si ndio Otoro?
Okay, pole pole kwa hiyo kitu yote ilitokea. Alafu pia unaelewa kwa village, kila mtu kwa village akiona mtu amevaa high heel, anatembea hivi, amejipaka mafuta sijui ngapi ngapi, anaona like ni demu mwenye alitolewa.
Lakini ungesimama unitetee.
Okay.
Ungesimama with our love, Otoro.
Nilijaribu, I tried my best kukutetea na hata mwenyewe nilikuwa nakuita kando because singeanza kukugombanisha ama kuongea mbele ya wazazi wangu, wangeona like na kuheshimu kuliko wao.
How?
Nilikuwa nakuita kwa nyumba peke yako na kuongelesha, please, elewa hawa ni wazazi na wazazi pia wanakuanga na akili zao, unaona?
How could I understand the toxic parents like that? Ningeelewa aje?
Sasa ningefanya aje nao ndo wazazi wangu, surely Helen?
Na si you listen to them.
Helen, ningefanya aje?
You listen to them, Otoro.
Assume sasa ni wazazi wako, ningefanya aje? Huko ndo kwetu, nikikufa nitazikwa huko. Wewe ukikufa sasa tuassume sasa umeniolekea, lazima huwezi zikwa kwenu, obvious utazikwa kwetu kwa sababu utakuwa mke wangu, unaona?
Tazikwa kwetu.
So lazima tu ningekuheshimu, ningeheshimu wazazi wangu mbele yako na singe kutolerate mbele ya wazazi wangu because hawakukuwa wanakutaka, unaona? But the fact ni kwamba mimi ndo nilikuoa na mimi ndo nilikupeleka nyumbani, unaelewa? Mimi ndo nilikupeleka nyumbani, so lazima tu mimi ndo ningekuongelesha na mimi bado ningefanya nini? Ningeongelesha wazazi wangu.
Tukipatana Otoro, wazazi wako walikuwa wananijua?
Hawakukuwa na kujua, lakini lazima tu wangekujua.
Walikuwa wanajua unanipenda tukipatana.
Hawakukuwa najua. Okay, hawakuwa na kujua. That's why nakwambia hawakuwa nakujua. That's why nilikupeleka nyumbani. Na heshima ya mwanamke lazima wazazi wajue, wakuone, waseme yeah, huyu ndo bibi ya mtoto wetu. Sasa kama ningekuoa na tukae na wewe huku town, unaona? Hakuna mtu angekujua. Kitu yote kama ingekutokea, ningeambia nini wazazi wangu kwamba ni nani huyo mwenye?
Okay.
Tuseme sasa shida imekupata, umepata ajali. Ningepigia mzazi wangu nimwambie nani amepata ajali, angeniuliza ni nani, hajai muona. So hiyo ni heshima tu yenye nilifanya nikupeleke nyumbani at least wazazi wangu. But sasa reception yenye walikupokelea hiyo ndio ilikufanya nini? Ilikuudhi. But Helen, pia wewe unafaa tu at least unge fight, hiyo ni ndoa yako.
How could I fight, Otoro?
Unaona? Hakuna kitu yoyote mzuri inapatikana rahisi. Helen, unafaa ujue hivyo.
Oh. So I could fight your parents back, si ndio?
Si tungefight maparents wangu, kuna venye ungehandle hiyo situation. Mimi nilikuwa nakuita after wame
Ningenyamaza nione wazazi wako wakinitolerate, si ndio?
si tu wanakutolerate.
Sister yako akinichapa ningenyamaza tu, si ndio?
Okay, vile sister yangu alikuchapa siku ya kwanza, uliona ni nini nilimfanyia?
Ninyamazie.
Hata we mwenyewe uliona ni nini nilimfanyia? Hakukuwa na amani pale because mimi pia sister yangu kukuingilia mpaka kukuchapa wakati mimi siko, hiyo ni kutoniheshimu. Na hata hiyo kitu ilifanya tukaita mkutano, watu walikuja pale tukasuluhisha hiyo kitu.
Huh?
So si eti nilikuwa napenda vile sister yangu alikuwa anakuhandle, si eti nilikuwa napenda eti vile baba yangu au mama yangu alikuwa anakuhandle.
And do you think your parents, your sisters will accept me again?
Okay, hata kama hawata kuaccept, sikia Helen, sikia Helen please, kuwa tu msikilivu.
After hizo drama zote, Otoro.
Hata kama hawatakupokea, mimi nimekuambia saa hii nimenunua plot, nimeshajenga nyumba na iko around mahali wazazi wangu wako, unaona? Mimi nimenunua shamba huko Vihiga, unaona? Wazazi wangu wako huko Kakamega, unaelewa? So nikikutoa hapa, hata tukielewana saa hii tuende, hatutaenda nyumbani, unaona? Nitakuwa tunawaambia niko na bibi. So tukienda nyumbani tutakuwa tumezaa at least hata watoto wawili, hakuna vile wanaweza fanya nini?
You even thinking about kuzaa?
Okay, Helen, mi roho yangu iko kwako na mimi singependa kuzaa na mtu mwenyewe sipendi, unaona? Ule demu mwenye wazazi wangu walikuwa wanataka nimuoe, in fact hata saa hii sijui alienda wapi because hiyo story yake nilimkatisha, simjui.
Ujui totally Faith alienda wapi? Si ni ushago kwenu, how?
Okay, ni ushago but mi siishi ushago, siishi ushago for now.
But you still communicate with your parents?
Ya naongea na but sasa nikiongea na wazazi wangu siwezi kosa kuongea nao, but haimaanishi nikiongea na wazazi wangu eti sasa bado naongea na huyo Faith, unaona? Ya, na kama ningekuwa naongea na huyo Faith singekuwa na haja kukufuatilia.
And do you think wazazi wako hizo drama zitawaisha?
Okay, before nikuje hapa tulikaa meeting, before nitoke nyumbani nikuje huku, unaona, tulikaa meeting na wazazi na sisters zangu. In fact hata chief alikuwa pale, nikawaambia if they will not accept mimi kuoa mtu nataka, Mimi sitarudi kwa hiyo boma, na kila mtu akasuluhisha kwamba mimi nifanye nini, nitafute demu yote mwenye nafanya nini, naweza oa. Na that's why nimeamua nikuita hapa, because mimi ningekuita nikuambie twende place tuongee, aungekubali. That's why nimekuita hapa, at least kama unaweza tu nisikiza. Mtu hukosea Helen, mtu hukosea, unaona? Na mimi nimeaccept kwamba nilikosea, na hata wewe mwenyewe unajua mimi nilikuwa nakupenda, na vitu kama hizo hazingetokea kama angekuwa wazazi wangu. Ni wazazi wangu waliingilia katikati, unaona? But I tried my best kukudefend, unaona? After wazazi wangu kukuombanisha, nilikuwa nakuita kando na kuambia please Helen, vumilia, kila kitu haipatikanangi rahisi, na hata wewe unajua hauwezi pata kitu yote rahisi, lazima tu utafight.
Oh.
That's why nilikuwa nakuambia please vumilia, vumilia, but wewe ukaona ni better
Kuvumilia ni kwenda. Huku niacha nikaenda.
sikukuacha. In fact wakati ulitoka kwa boma, okay, wakati ulitoka kwa boma mimi nilikuwa nimetoka.
Ulikuwa wapi all that time? Ulikuwa wapi?
Mimi kufika wakaniambia umefanya nini? Umechukua nguo zako umeenda. Nikajaribu kukupigia simu ulikuwa umeniblock, unaona?
Ah, ukuda.
Umeniblock. Hata mimi kukupata kukuita hapa sijatumia namba yangu. Namba yangu tayari ushani block.
Uko na my point ya kukublock.
Okay, uliniblock, unajua point okay. Point ya wewe kuniblock unajua iko kwa sababu wazazi wangu hawakukuwa nakutaka. But pia wewe ungesikiza side yangu. Unaona? Kama wazazi wangu walikuwa wakutaki na pia mimi nikuambie sasa mimi sikutaki na nikufukuze, unaona? Hapo ingeeleweka. But mimi nilikuwa najaribu kukuita kando na kuambia please vumilia, vumilia, vumilia. Because ilikuwa imebaki one month tunarudi Nairobi. Wangetupatia wapi? Wangeongea, then after all sisi tungerudi Nairobi tungeishi. But wewe ukaamua ukangoja kama mimi nimetoka, ukafanya nini? Ukatoka. Mimi kukupigia simu.
So, ulikuwa unataka tu nivumiliane hizo drama. Kwanza ile time umetoka ndo sister yako alikuwa anajua kuniattack.
Yeah, okay.
Your parents ndo walikuwa wanajua kunikujia vizuri.
Okay, sasa hiyo mimi si but sasa haukukuanga open.
So ningeivumilia, si ndio?
Kama sister wangu amekuvamia kama asiko au huna unaniambia, wewe nakuja unalia uniambii anything.
Oh, nikwambie uende usolve issues na wao ndo wanikujie tena, si ndio?
But Helen, mimi narudia hii kitu. Hata kama angekuwa ni wewe, ungefanya aje? Ni wazazi wangu, unaona? Baraka zangu ni wao wako nazo. Sasa
Yaani baraka zako ni wazazi wako. You could have listened to them. Au ungenileta huko.
Okay, sawa. Nilikupeleka pale kwa sababu nilikuwa nataka baraka za ndoa. Kwa ndoa lazima tupate baraka za wazazi. Na hao ndo wazazi wangu, unaona?
Oh.
Hao ndo wazazi wangu. So haikukuwa na haja eti sasa mimi nianze kuwaongelesha vibaya eti kwa sababu yako, unaona? Because wewe ni mtu tumepatana tao, kitu kama hiyo, unaelewa? Tumepatana 3 years, unaona?
Na nilikupata ukiwa chini Otoro, nikakutoa hapo mpaka mahali tulifika.
Hiyo in fact hiyo kitu ndio inaniumanga sana because nakumbukanga mahali ulinitoa Helen. Hiyo kitu ndio inanifanyanga hata na kuvumilia na kufuatilia na kuomba msamaha. Unaona? Saa hii hapa Kenya kupata mwanaume mwenye anakuja mpaka ananyenyekea na kuomba msamaha. Helen, kwa wanaume 100 pengine ni 10 peke yake. Na mimi kwa hao 10, kwa hao 10 mimi niko hapo.
Those days uko unakumbuka kunyenyekea.
Unaona?
Those days hiyo time nilikuanga halt au uko unajua kunyenyekea?
Nilikuwa nanyenyekea, obvious, nilikuwa nanyenyekea. But sasa ni wazazi wangu ningefanya aje? Unaona? Alafu hapa issue yenye iko ni kwa sababu gani? Ni ya wazazi wangu. Issue ni ya wazazi, unaona? Kama ingekuwa ati hiyo problem mimi ndo nimeleta, ingesema ah, no Otoro wewe ndio uliamua hivi na hivi na hivi. But hata wewe mwenyewe ulikuwa unasikiza tu. Vile wazazi wangu walikuwa wanakuhandle, wanakutusi, sijui wanakunini, wanakunyima sometime chakula, nini. But mimi nilikuwa na yeah, but mi bado nilikuwa na fight because hata nikikuja pale uniambia hujakula na watu wamekula kwa nyumba kubwa.
You still remember? Ah.
Mimi nilikuwa naenda na kung'ang'anikia at least naangalia hata naenda naangalia chips na kuletea pale. Yaani hiyo yote bado huku unaona. Instead ukaamua uangalie utime wakati nimetoka uende. Hata kama
Let me ask you, Otoro. So you wanted me nikae hapo nikikatazwa chakula, wewe unaenda tu unanibuyia chips unaniletea, si ndio?
okay,
Navumilia so that's what you wanted, si ndio?
sikukuwa napenda na hata wewe mwenyewe ulikuwa unaona sikuwa nafurahia, unaona? Mpaka hiyo time nikirudi ukiniambia tujakula, alafu niende ni confirm huko watu wamekula, nilikuwa naleta shida, nilikuwa nauliza mbona huyu ni mtoto wa mtu mnafanya hivi kwa nini, unaona? But sasa singewapiga, obvious singewapiga. Kama wangekuwa ni sister zangu hapo nao ningewapiga kwa sababu au tuko on the same level.
Let me ask you.
Sasa wazazi ningewafanya aje?
Let me ask you, Otoro.
Alafu chakula si yangu, unaona, kitu kama hiyo. But nilikuwa at least nahangaika, naenda natafuta chips, natafuta kasoda na kuletea, unakunywa, unaona?
Nikuwa bado deep down niko hurt. Ulikuwa unadhani hata hiyo chakula ilikuwa inaenda mahali.
Sasa ninge
Let me ask you, Otoro. Ingekuwa ni wewe nilikupeleka introduction kwetu na my sister, my sibling, watu wa kuattack. Ungekuwa hapa unanibebeleza?
Okay, obvious ningeelewa ni wazazi wako, but mimi ningeangalia ni nini iko kwa roho yako. Unaona Helen, mimi ningeangalia ni nini iko kwa roho yako, umeamua aje, unaona?
But those days you didn't care. Haukuwa unajali anything.
Nilikuwa nakukea Helen, Mimi kukuja nipata hujakula niende nikuletee soda ama nikuletee chips, hiyo inamaanisha bado nilikuwa nakupenda, unaona?
After hizo drama zote tumekaa miezi ngapi?
After umetoka nilijaribu kukutafuta, kama unge ni block ninge explain, unaona? Hata kama nikukufuata ningekufuata kwenu, nikubembeleze, nikwambia Helen please, ile yenye ilitokea ni kwa sababu ya wazazi wangu. Tungeangalia solution, hata kama ni kutoka kwa boma, tungetoka kwa boma hata tuende tuishi tao. Si tulikuwa tunaishi tao vizuri na tulikuwa tuna survive, unaona? So shida wewe ulifanya
Unajua time drama zilikuwanga mingi, ungenichukua tuende tukakae town.
sasa, shida wewe ulifanya ni
Sawa? And ungeelezea wazazi wako bado tuko huko town, ungetry kuongea nao tuko huko. Instead kuniacha nyumbani, unatoka tu unaenda alafu wazazi wako wananiattack.
but sasa hiyo wakati si kuwa natoka eti naenda town kuishi huko. Ni kitu nilikuwa naenda tu hapa narudi, kitu one hour. Sasa hiyo time ndio ulingoja wakati mimi nimetoka, wewe ukafanya nini ukatoka. Alafu pia kama unge ni block, mimi ningekutafuta, unaona? Mimi nimekutafuta almost 2 months sikupati kwa sababu ulini block. Mimi kukupata nimetumia line ya mtu mwingine, unaona? Na tena vile ulisikia sauti yangu ukafanya nini ukablock. Ndio hiyo namba nikapea mtu mwingine akakutafuta, ndio nikakuja hapa. Hiyo inamaanisha how I care you na how I respect you na venye nakupenda, unaona?
Respect me after 2 good months.
Sasa okay, nilikuwa nakutafuta ulikuwa umeblock namba yangu. Ningefanya aje, unaona? Ningefanya aje? Wakati ulitoka kama unge block namba yangu, mimi ningekutafuta immediately vile ulitoka nyumbani. But I tried. Ningefanya aje Helen? Unaona? Ningefanya aje? That's why nimekuita hapa please. Kama unaweza nisikiza please.
Alafu your parents uliwaambia je about Faith?
Ebu despite all mambo na Faith, nilikuambia Faith ni dem mwenyewe walinitengenezea, walikuwa nataka nimuoe, unaona?
Mtu mwenye alikuwa analetwa nyumbani anakaa hata two good days hapo.
But hatukuwa tunalala the same house, si walikuwa nakaa pale na wazazi, but sisi si tulikuwa safe kwa nyumba.
After nimerudi Nairobi hakudano kama mko mnalala naye pamoja.
In fact wakati tulikuwa huyo Helen mambo yake, in fact tulikaa meeting na tukakaa meeting, na hata hiyo kitu nimekuambia after Helen, after wewe kutoka, tulikaa meeting na wazazi wangu na sisters zangu, na hata nimekuambia chief walikuwa pale, unaona? Na nikawaambia if hamtakubali mimi nioe mtu mwenye nataka, sitakaa kwa hiyo boma. Na hiyo maneno ya Helen ya Faith ikaishia hapo. Najua huwezi niamini sahi, but that is the fact, unaona? That's why nimekuja hapa, nimekuita, nimekuomba tafadhali Helen, mimi niko chini ya miguu yako. Najua mambo mengi huwezi sahau sahi, but utasahau tu as time.
Sorry, hizo drama zote mimi singe tolerate.
Okay, najua unge tolerate, but sasa sahi mambo imeisha, unaelewa?
I did everything for you, Otoro. Na hiyo kitu haingetoka kwa roho yangu na sidhani kama itawahi toka.
Nakumbuka na najua, unaona? That's why nakufuatilia. That's why nakufuatilia. Apart from kukupenda bado nakuheshimu, unaona? Nakuheshimu, unaona? Kama ingekuwa nakuheshimu, hiyo mambo yote mimi ningejiunga na wazazi wangu mapema sana. Okay, Helen, tumeongea sana, tumeargue sana, na pia hii mambo yote hata tukiargue hadi kesho, solution tu ni moja. Mi kitu nataka tu uniambie ni Helen, unanisamee ama unisamee? Because mimi nimenyenyekea.
Osoro, nitakusamea under conditions.
Mimi nimekubali hata anything, hata uniambie nifanye, mimi nitafanya, bora tu mimi na wewe tufanye nini, turudiane. Mimi nimekubali. Which condition?
You just make sure wazazi wako mimi hawaingilii relationship yangu na wewe. You just make sure sister wako hawaniingilii kabisa.
Mimi hiyo in fact hizo ni condition simple sana, because hata venye nimekuambia hapa tulikuwa tumeshakaa meeting na niliwaambia if they will not accept mtu mwenye nitaoa, hiyo hatutaelewana.
It's okay kama unakubaliana the condition, it's okay, Osoro.
Okay, mimi nakuheshimu sana na nashukuru sana kwa uamuzi wako. I think hata sijui na feel tu nikupigie tu magoti kama unaweza tu please, because thank you so much.
It's okay.
Helen, mimi nakupenda sana. That's why mimi nimehangaika hii siku zote, nimekutafuta Helen sikupati. So mimi nakushukuru sana and Mungu tu akubariki. Hiyo ndio kitu naweza kusema please. Kama unaweza nipea hug nitashukuru sana.
It's okay.
Hello guys, ni Otoro K bado na niko na furaha sana. Nimeomba gali wangu msamaha na amekubali, though amekubali na condition, but mimi nimekubali condition zote, mimi nitafuatilia and I'm so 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 happy. Yeah.
Hello, it's Helen again, nimerudi. Yeah, tumeongea. Nimesikiza my boy. Tumeongea, tumekubaliana and everything is okay. Yeah.